Baada ya mechi niliwasiliana naye pamoja na kuwa kazini, lakini alikuwa pamoja nasi. Ameniambia kwamba waambie vijana wangu wasife moyo, waendelee kupambana, vijana wetu ni jasiri. Kwa hiyo nimeona nianze na hizo salamu za kushikana kidogo kwenu. Najua hongereni kweli kwa Mungu. Kwa naomba kwa niaba ya serikali mlipokee hili na hata mkifuatilia watu jasiri, watu legend wanapoanguka sio kwamba wamefeli. Nishukuru sana maelezo ya kocha wetu mkuu timu jana baada ya mechi. Kwa kweli aliongea vizuri, na mimi ningependa kupitia mle mle kama alivyoongea kwamba ukiangalia maendeleo ya soka kupitia timu yetu ya taifa, hapa tulipofikia lazima tujipongeze kwanza, na mmetuheshimisha kufikia hatua hii. Mchezo ambao mnaoenda kucheza Madagascar ni mchezo muhimu sana kwetu. Kwa hiyo nilipenda niwaambie kwamba mwende mkiwa mnajiamini kwamba hata hatua hii ambayo tumeifikia ni kazi nzuri ambayo mmeifanya vijana wetu. Kwa hiyo lazima mpongeze sana. Kwa hiyo najua tunashirikiana pamoja kuhakikisha timu yetu ya taifa inazidi kusonga mbele. Zipo changamoto ambazo tunaendelea kuzichambua na kuzitafakari, lakini mimi niseme kwenye maendeleo ya soka hapa nchini, kama waziri mwenye dhamana, naona tunaenda vizuri na nyinyi vijana mnaendelea kupambana. Kwa hiyo kikubwa mwende Madagascar mkiwa mnajiamini, nyinyi ni wazuri katika soka na sisi tutaendelea kuwa pamoja nanyi na Watanzania wataendelea kuwa pamoja nanyi. Nendeni mcheze, pateni ushindi, rudi tena hapa nyumbani tuone namna ambavyo tutaendelea kushirikiana ili kuhakikisha timu yetu ya Taifa Stars kila kukicha inazidi kuwa ni timu bora, inazidi kuwa ni timu ambayo kupitia Taifa Stars tunaendelea kuitangaza nchi yetu. Kwa mimi niseme maneno mengi, nishukuru sana kocha mkuu pamoja na kocha wasaidizi, nishukuru sana technical bench. Ninajua kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Kwa hiyo mtakapokuwa Madagascar mfahamu kwamba taifa linaendelea kuamini na taifa tunatarajia kwamba baada ya jana, maana hata wale wenzetu kama wameweza kushinda ugenini, hata sisi kule Madagascar tunaweza tukashinda ugenini. Kwa hiyo vijana wangu, mwende mkiwa mnajiamini kwamba Benini tulienda ugenini tukawapiga. Hivi mnavyoenda Madagascar mwende mkiwa na imani kwamba tunaweza tukawapiga ugenini vile vile. Basi baada ya kusema hayo, nishukuru na Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nasi katika safari, tufike salama na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tuna mechi nzuri tuweze kupata ushindi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Muombe Mwenyezi Mungu tuweze kufika salama Madagascar, na inshallah tutatumia nafasi hii na kuweza kushinda katika mchezo huu. Asante sana.